Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nashukuru, hivi sasa nipo kwenye barabara ya Morogoro, haswa kipande cha kutoka Ubungo mpaka Kimara. Narudia tena kwamba kazi inayofanywa na serikali yetu ni kazi kubwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa na nzuri inayofanywa ya kimaendeleo katika taifa letu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kipande hiki cha kutoka Ubungo kwenda Kimara ni kisumbufu mno, foleni ni kubwa sana, masaa yanakatika hapa, watu wanateseka sana na changamoto ya foleni. Kwa hivyo, Katibu Mkuu, niwapongeze sana juu ya ubunifu baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, baada ya kuona tatizo hili, na kwa sababu eneo tulilonalo la reserve ya barabara ni kubwa, amekuelekezeni au ametuelekeza ya kwamba tutanue, na sasa tunatanua, tuna mradi wa kutanua kutoka Ubungo mpaka Kimara ili upana wa barabara upande wa Kimara Mbezi mpaka Kibaha uendane na upande wa hapa Ubungo kufika Kimara. Kwa hiyo pasiwe na mdomo ule wa chupa, kwa maana huku zinakuwa kule inakuwa pana, kisha huku inakuwa ni nyembamba. Narudia, hii barabara inahudumia watu wanaoumwa, wanaokwenda mahospitali, wanaokwenda katika biashara, wanaokwenda maofisini. Sasa kwa kuona hivyo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia alitoa maelekezo mahususi ya kutanua hii barabara, na sasa tumeanza huu mradi. Lakini Katibu Mkuu, huyu mkandarasi amezembea sana. Nimefuatilia kwa kina sana juu ya mkandarasi kuzembea. Yeye yuko 26%, matakwa ya mkataba ni 52%, saizi alikuwa awe 52%, na namwagiza mbele yako hapa kwamba aweke nguvu kubwa ya wataalamu na vibarua na taa za usiku za kufanya kazi. 24 hours you do your works right here. 24 hours. I will come tonight to see whether you are providing the lights and you are doing the job overnight. Hapa nataka nione. You understand? You are out of time. People are suffering with this traffic jam. Very serious. They're taking a lot of time right here. So they are spending a lot of time here. Economically, it doesn't pay, and socially, it doesn't pay as well. Put lights here. Na Katibu Mkuu naagiza na kupeni siku 3 tu. Nataka nione usiku na mchana kazi inafanyika hapa. Na nitakuja kuona, mtaniona usiku nimekuja humu. Mimi mwenyewe nataka nione hapa mnafanya hii kazi ya utanuzi haraka, mpaka muda mfupi ujao watu wanaopata tabu kutoka Ubungo kwenda Kimara, hiyo tabu iondoke kabisa. Hatutamani kuona. Tumeshapata maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tunataka tuyasimamie. Msipoweza, mkurugenzi na KM, kwamba wameshindwa kufanya kazi usiku na mchana, msipoweza, mimi nitachukua hatua kali sana. Yes. Kwa wale ninaowaweza nitachukua hatua kali sana. Maelekezo yangu kwao ni siku 3 zijazo, nataka nirudi tena hapa. Mkandarasi yuko nyuma ya muda sana. Hii foleni ya Ubungo Kimara ni foleni sumbufu mno. Tumeshapokea maelekezo, mimi nimepokea maelekezo mahsusi kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba tufanye upanuzi wa eneo hili, na tayari mkandarasi huyu yuko, lakini amezubaa. Nimewambia nataka kuona mpaka usiku wanafanya kazi. Kwa hivyo nitarudi hapa siku ya Alhamisi, na isiwe kwamba kwa sababu nimewaambia ninarudi hapa siku ya Alhamisi wakajiandaa kwa siku hiyo tu. Itakuwa ni tabia yangu kuja kukagua kila mara kama kuna taa za kutosha, magari yenye taa, ili wataalamu wale watendaji wafanye kazi usiku na mchana. Tunataka muda mfupi ujao tuone ili kero ya foleni Ubungo Kimara ikatike kabisa na ibaki kuwa ni historia, kwa sababu tunatanua lane, tunaongeza inakuwa ni lane 8. Huku upande huu ni 3 kwenda Kimara na upande wa kule kutoka Kimara kuja Ubungo 3, ukijumlisha na hizi mbili za BRT jumla zinakuwa 8. Zinaenda sasa sambamba na upande wa Kimara kwenda Mbezi mpaka Kibaha, ili mtu ateleze humu.
Sisi watu wa Ukonga kwa miaka yote tulikuwa tumezoea barabara yetu moja kuanzia Chanika mpaka uwanja wa ndege, lakini ndani ya kipindi kifupi cha miaka 3 na miezi 8 cha uongozi wake, leo tunaona mabasi yaendayo haraka BRT ya awamu ya tatu leo Gongo la Mboto mpaka Kariakoo. Kwa wenyeji wa huku wanafahamu nikisema Kariakoo kupitia Buguruni na Kariakoo moja kwa moja, tunajengewa barabara ya njia 6 na njia za mwendokasi. Tunamshukuru kidhati Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa kuonyesha imani ambayo Mheshimiwa Rais amekukasimia kusimamia sekta hii ya ujenzi. Tunaamini mradi huu kukamilika, basi Gongo la Mboto na jimbo la Ukonga linaenda kupata maendeleo ya kasi. Leo hapa mtaona, zamani ilikuwa kutoka Kariakoo kuja mpaka Gongo la Mboto ni masaa 2 mpaka 3, lakini mradi huu kukamilika, tunaamini kabisa kwa mwendo kasi itakuwa labda nusu saa, na kwa watumiaji wa barabara wengine haitozidi dakika 45. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunampongeza, na sisi wa Ukonga kwa mradi huu wa zaidi ya shilingi bilioni 231 hatuna tunachomdai.
Kwa ujumla ni kweli sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa mradi huu wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam kwa awamu tatu zinazoendelea sasa hivi. Iliyopo ni awamu ya tatu ya kuja kwa Gongo la Mboto, ambao kama alivyosema Mheshimiwa Waziri inatarajiwa iliyopangwa kwa mujibu wa mkataba imalizike mwezi Machi mwakani, na sasa hivi tuko asilimia 70 kati ya asilimia 72 zilizokuwa zimepangwa, kwa mkandarasi hayuko nyuma kama ambavyo waziri ameshakwisha kusema. Na upande wa mradi wa BRT awamu ya 4 yule wa kuelekea kuanzia jijini mpaka Tegeta unatekelezwa katika awamu tatu, makundi matatu, lot 1, lot 2 na lot 3, kwa vipande vipande kutoka mjini mpaka Mwenge na kutoka Mwenge mpaka Ubungo na pia kutoka Mwenge mpaka Tegeta. Kwa hiyo kuna makandarasi watatu ambao wako kwenye hatua tofauti tofauti. Ni kweli ule mradi ulitakiwa na wenyewe ukamilike mwakani mwezi wa 4, lakini kulikuwa na ucheleweshaji mkubwa kama ambavyo waziri alisema. Upande ule mkandarasi haja perform vizuri, walichelewa kuanza kujipanga, hawakuleta wataalamu wakati walitakiwa waanze mapema na hawakuleta mitambo mapema. Kwa hiyo kuna muda ulipotea, na hatua zimeshachukuliwa za kimkataba kama alishakwisha kusema, na sasa hivi wanaendelea vema kama mnavyoona, mnaona shughuli zinaendelea kwa kasi sasa hivi.